Mradi huu tumewaomba wenzetu wa shirika la reli kwanza waweze kulinda miundombinu ambayo imewekezwa. Tumebaini kuna hujuma ambazo zipo, kwa hiyo tumeishauri sana shirika liweze kujenga mifumo ya fensi ya ulinzi wa miundombinu, lakini liweke mazingira ya CCTV kamera kwenye njia yote ili iweze kulinda ile miundombinu ambayo imewekezwa. Kwenye maeneo haya tumeyaona kuna udhaifu mkubwa sana ambao upo kwa Watanzania wenzetu wasiokuwa wazalendo, wanahujumu miradi ya shirika la reli. Hivyo ili kudhibiti, tunaomba maeneo haya wayafanyie kazi. Lakini waheshimiwa wabunge wameshauri serikali na shirika ni lazima sasa waje na mpango kabambe wa kibiashara ambao utabainisha mifumo ya kibiashara ili shirika hili liweze kwenda bila kupotea, kwa sababu huko nyuma tumejifunza shirika lilifikia katika hali mbaya. Kwa hiyo lazima waje na business plan ambayo itawafanya waweze kuwa na mipango endelevu na shirika liweze kunufaika.
Sasa leo hii tunaiona SGR ambayo imeshakamilika kwa kiasi kikubwa mpaka Dodoma, ndio inafungua sasa milango kwenda kwenye nchi zingine za Afrika Mashariki, Afrika ya Kati. Kwa hiyo hii reli sasa inaanza kutuunganisha sisi na wenzetu wa SADC na wenzetu wa Uganda, wenzetu wa Kenya, wenzetu wa Burundi, wa DRC. Kwa hiyo kwa misingi hiyo ndio tumekuja hapa baada ya kuridhika kabisa na mwenendo mzuri wa ujenzi wa reli yetu, ya kwamba ni namna gani kwa haraka waweze kukamilisha hivyo vipande ambavyo vimebakia. Na tumeona hata tulipokuwa tunatengeneza mpango, tulipendekeza ya kwamba tusisubirie labda yale makusanyo kidogo kidogo ambayo tunayo. Tulipendekeza kwa serikali ili waweze kwenda haraka, waende, kuna kitu kinaitwa Export Credit Guarantee Agency, ambayo sisi tuna madini, tuna mazao ya kilimo, tuna utalii. Hayo yanaweza kwa utaratibu mzuri tukaharakisha kujenga hivyo vipande vilivyobaki.
Tumekuwa na nafasi nzuri sana kama wizara lakini na kama TRC kutoa maelezo ya kina na ufafanuzi wa masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na utendaji wa TRC na mipango ya maendeleo ya TRC na reli kwa ujumla hapa nchini. Nasi tumepata nafasi ya kupokea maoni na ushauri wa kamati za bunge hizi. Tunaahidi kuzingatia na kuendelea kuyafanyia kazi, na sisi tutaendelea kushirikiana na kamati hizi za bunge na bunge zima ili kuhakikisha kwamba tunalisukuma mbele hili gurudumu la maendeleo la nchi yetu kwa niaba ya Tanzania wote. Asante.